Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, karibu kujiunga nasi moja kwa moja kwenye kipindi chako kizuri cha Today Now ambacho kinakuwa kunapeperushwa kwenye TV yako Mwana Wekaya, ambayo sasa hivi ni TV inafanya vizuri, lakini pia tumeweza kukuletea makala mapya kabisa ambayo yatakuwa yanapeperushwa kwenye TV yetu ya hapa nyumbani Mwana Wekaya, makala ambayo yanazungumzia kuhusu maisha ya wasanii waimbaji, wasanii wa uigizaji, lakini pia na wasanii wachongaji, kujua wanafanya nini, walitokea wapi, ni kabila gani, wana kazi gani na wameshapata nini kutokana na kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo haya ni makala mapya ambayo yatakwenda kukuzungumzia mambo mengi na kujua maisha ya wasanii wanachokifanya, kuanza maisha yake ya kazi na maisha yake ya kawaida. Basi mimi nakuomba tu uendelee kufuatilia TV yetu Mwana Wekaya, lakini pia na kujua historia zote ambazo tutakuwa tunazileta kwenye TV yako. Usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kucomment, lakini pia usikose kushare kwa watu wengine, lakini kikubwa zaidi usikose kugusa kibutton cha kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapopeperusha historia mpya. Haya ni makala mpya bwana, na kuomba tu ukae kando na TV yako ili uweze kujua nini kitakachoendelea. Karibu.
Bwana, kwa mara nyingine tena tunaingia katika mjengo wetu wa MWK, na kama unavyojua kabisa tumeamua na sisi tusikae kimya. Kwa nini tukae kimya aliyakuwa kitu kinachoendelea ni kitu cha dunia mzima, wherever the world. Tumeamua na sisi bwana, sisi kama MWK mwana wa KTV inapatikana katika jiji la Uvira, na sisi tukuletee hiki na si kitu kingine bwana, ni kuhusiana na rapper kutoka nchi ya Marekani Kanye West, kwa kile ambacho aliweza kukijibu siku kadhaa zilizopita huko kuhusiana na kile ambacho rapper P Diddy anachoendelea kukifanya, au sio bwana? Bwana Kanye West yeye kwa upande wake anasema kwamba yanayofichuka kwa sasa huku ni kuhusu rapper P Diddy alishawahi kuyasema miaka miwili iliyopita, ila akaitwa kichaa. Kama unavyojua kabisa, rapper Kanye West unajua ni mtu ambaye ameendelea kabisa kutengwa na baadhi ya hali zake ambazo alikuwa nazionyesha, lakini baada ya kutangaza kitu ambacho alikuwa anakisema kuhusiana na rapper mwenzie P Diddy, watu waliweza kumchukua kama ni boya fulani, kichaa, kitu kama hicho. Lakini bwana anasema aliyokuwa anayafanya P Diddy hayatokani kabisa na hatokani na maisha ya kidunia, ila yanatokana na masharti ya jamii ya siri inayoitwa Illuminati inayomuongoza yeye rapper P Diddy. Mfumo wao ni rahisi tu kama alivyosema rapper Kanye West. Kwanza wanakupa nguvu ili waweze kukucontrol, na pale watakaposhindwa kukucontrol wanakupoteza na kukunyang'anya kila kitu. Hao ndo Illuminati bwana. Lakini pia Kanye West ametaja pia baadhi ya mastaa ambao wanaendelea kuongozwa na Illuminati au jamii ya kishetani na Illuminati, akiwemo Meek Mill, Diddy, Jay-Z, Beyonce, Dr. Dre, NK, lakini pia kuna Nadro Slack na huyu ambaye anaitwa Dominic G. Lakini pia bwana, hawa ni baadhi ya mastaa ambao wanaendelea kuongozwa na Illuminati. Lakini pia ukijua Illuminati hawana hasira juu ya yeye Kanye West. Nikinukuu kile ambacho amekisema Kanye West, anasema hawa Illuminati hawana hasira juu yangu kwa sababu wameshindwa kunicontrol. Wanaweza kumcontrol Jay-Z, Beyonce, Diddy na Meek Mill, lakini pia na kila mtu, lakini sio mimi. Wanataka mimi niwe Kanye West, lakini mimi ni ye. Kama unavyojua, katika hali ya kumtumikia Mungu bwana, Kanye West aliamua kubadilisha jina lake la Kanye West kutoka kwenye Kanye West akajiita Ye. Maana ya Ye manake ni mimi, ni wewe. Ushaona bwana, hicho ndo kilichokuwa kinazunguka kwa rapper. Lakini hakuishia hapo, alisema mtu pekee anayeweza kunicontrol na kunivunjia heshima kama akitaka ni Mungu peke yake. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyasema Kanye West. Lakini mama yangu leo hii hayupo kwa sababu kama ni Hollywood, kwa sababu ni kitu ambacho kiliweza kutokea. Kama ukweli Hollywood wanatoa kafara nyingi ili tu wakupe nguvu. Sasa hivi mama yangu mimi hayupo tena katika ardhi hii. Umaarufu na pesa, alafu wanakuchukua katika hali wanakuweka chini yao na wanakuwa wanakucontrol.
Utakuwa chini yao. Mungu anaponipenda, na ndiyo maana nilimrudia na kuwa Mkristo kabisa. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyanena huyu rapper ambaye anaitwa Kanye West kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea. Ukizingatia hiki ambako kiliweza kujiri ni kwamba baadhi ya wasanii ambao waliweza kutoa kafara kwa sababu wapate kile ambacho walikuwa wakikusudia, ikiwa pesa, umaarufu na mambo mengine. Kwa kile ambacho waliweza kukizungumza, Kanye West anasema kwamba waliweza kumtoa mama yake kafara, kwamba mama yangu leo hii hayupo kwa sababu ya kafara. Michael Jordan alimtoa kafara baba yake mzazi. Dr. Dre alimtoa kafara mtoto wake wa kiume. Ushaona? Hicho ndio kitu ambacho kinatuendelea. Ila sasa nilipokataa kuwa chini yao, hawakuwa na chochote cha kutumia dhidi yangu, na badala yake walichukua kila kitu nilichokuwa nacho, ikiwemo dili la Adidas. Baada ya kuchukua kila kitu, jarida la Forbes lenye chuki dhidi yangu lilikuwa la kwanza kuchapisha taarifa kuwa utajiri wa Kanye West ni dola milioni 400 tu peke yake. Kwa hiyo sasa hivi Kanye West amefilisika kabisa. Ni mimi niliishia tu kucheka tu kwa sababu mimi bado ni bilionea. Yesu ni mfalme na Mungu ananipenda. Hivyo nasema ukweli huu, ikiwa Mungu yupo upande wangu basi hakuna kitu kitakachonitokea. Amesema hivyo Kanye West. Na haya yote yanakuja kutokana na hili kandarasi ambalo linaendelea kuendelea lake P Diddy. Kwa sasa Diddy anaandamwa na kesi za kingono mahakamani, ambapo amefikia hatua ya kuuza mali zake zote na nyumba zake ili kumaliza misala hiyo inayomkabili sasa hivi rapa huyo P Diddy. Hicho ambacho aliweza kukisema bwana ni kuhusiana na maisha sasa ambayo yanaendelea kutokana na kile ambacho kiliweza kumtokea rapa P Diddy. Unajua sasa hivi P Diddy bwana anahusishwa kwa makosa mengi, kwanza kama makosa ya kufanya mapenzi ya jinsia moja, lakini pia madawa ya kulevya, lakini pia na unyanyasaji ambao alikuwa anauona, lakini pia na kumiliki silaha kinyume na sheria. Ushaona? Haya ni baadhi ya mambo ambayo Kanye West aliweza kuyatabiri kipindi cha nyuma hapo, lakini watu wengi waliweza kusema mambo mengi na kusema kwamba huyu jamaa kweli anakuwa kama ni kichaa. Unaona bwana? Kwa hiyo hicho ndio kitu kinachoendelea sasa hivi huko mitandaoni, lakini pia ndio kitu ambacho kinachoendelea katika industry ya muziki huko nchini Marekani, kitu kama hicho. Bwana, kama unaweza kuwa na nini lingine la kuzungumza, unaweza kuwa labda chochote cha kuzungumza kwa kuongeza kupitia hicho nilichokuletea bwana, usikose kabisa check kwenye comment, lakini usikose kabisa kusubscribe na comment na kujiunga ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zingine. Mimi ni Terry Nelson kama Afrika katika MWK TV kutoka hapa nyumbani. Ciao.